Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Wamakonde kwa sababu walipata mke bana, mtarajiwa niseme. Of course kupitia Harmonize ambaye alipropose kwa mara nyingine tena kwa Kajala. Wamakonde wamepata shemeji, Wamakonde wamepata wifi, Wamakonde wamepata mkwe, Wamakonde wamepata cha kujivunia bana. Makonde na Msukuma safi kabisa. So Harmonize alipropose kwa mara nyingine tena kwa Kajala baada ya kupita miaka mingapi? Miaka maana 2020, 23, 24, 20, I mean 2022, 2023, 24 and then 25 mwishoni dakika za jioni Makonde kasema we usinitanie, kwani nini? Mimi na propose tena. Lakini swali kubwa la msingi ni je, kwa nini matukio ya Makonde kupropose yanafichwa? Yes, tumeona movement zote wakiwa wanaingia pale, wakiwa yani movements zote tumeona, of course wakina Ricky walikuwepo pale, nafikiri walishuhudia kwa macho yao, lakini kwa nini kwenye mitandao ya kijamii tukio hili limefichwa sana? Hakuna mtu ambaye ana picha, amepost picha ya Harmonize na Kajala. Achana na hii ambayo Mwijaku ameficha na emoji ambayo alipiga picha Makonde akiwa amepiga goti ile will you marry me? Oh my God. Hakuna picha nyingine ambazo zinaonekana au video nyingine ambazo zinaonekana. So swali limekuwa kubwa sana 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 sana, na of course Mwijaku ameweka wazi kwamba Paula ndiye ambaye alipiga block watu wote kuchukua pictures na videos za tukio lile mpaka pale ambapo wao wenyewe watapost, kwa maana ya Kajala na Harmonize, sijui na yeye mwenyewe, yani upande wa wenye tukio lao wakipost. So kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, mimi pia nilikuwa najiuliza, na mpaka nilivyokutana na post ya Mwijaku ikisema kwamba Paula ndiye aliyezuia watu kupost, na anasema alikuwa mkali kama mbogo kwa watu. Vipi zima simu yako, vipi hivi, vipi hivi. So yeah, kama ulikuwa unajiuliza swali kama hili ninalojiuliza mimi, jibu lake ni kwamba Paula hakuruhusu jambo hilo kutokea mpaka wao wenyewe watakapoposti, basi ndo wengine wanaweza kuposti. Lakini pia sikumuona Marioo jana. Unajua mkwewe alikuwa anavishwa pete. Sijui kama alikuwepo, ila mimi sikumuona Marioo, sikumuona. Lakini pia imekuwa simple sana, yani hawajapania ile yani ma makeup sijui, yani unajua sijui, haijawa hivyo, yani very simple. Sijui kwa sababu ni ya pili, yani hawajapania kabisa. Ukiona Harmonize alivyovaa, ukiona Kajala alivyovaa, yani very simple, which is as they should, unajua I like it. Kajala alivaa zake simple, so mwenye kuongea sana, yuko too cool. Harmonize pia, yani hii comeback yao imekuwa nzuri sana sijui kwa sababu wamepitia backlash nyingi sana za mitandao ya kijamii, ndio maana hawajataka kuweza great. Lakini pia niliona kuna mtu anauliza, wewe tangu dunia iumbwe, star gani duniani unamjua amewahi vishwa pete ya uchumba mara mbili na mwanaume huyo huyo mmoja? Jibu ni kwamba hakuna. Kama yupo unaweza ukasema. So ni nyota, mapenzi pia, and sijui nisemaje, lakini it was amazing. Hongera sana sana, we happy for them. Hongera sana kwao Harmonize na Kajala. Na unajua wewe ndo mwenye maisha yako, so ukihisi hii sehemu inanipatia furaha, why not? What the point? Kama unaona kabisa huyu ndo anayenipatia furaha, huyu ndo anayefanya mimi na enjoy, why not? Go for it. Yani usimsikilize mtu yeyote. Yani hawa mimi nimesema waachane, warudiane, waachane, warudiane, waachane, watajua wenyewe. As long as wanafurahi, wafanye hivyo tu. Kama ni kitu kinachowapatia furaha, wafanye hivyo tu. Lakini wakiwa wanafanya hivyo, wa consider pia muda. Unajua hatuwezi kucheza miaka yote, eh? Umri unaenda, so ifike muda. Sasa hivi natamani iwe ndo mwisho wao wa kuachana tena, yani iwe forever. Hata nimeona hata Paula alivyopost aliandika HK Ni HK eh? Harmonize Kajala. HK forever. Hey, acha wapendane tu. Kwa sababu what the point? Yaani nyinyi watu wa mtandaoni kwamba unaamka, hey, Kajala mjinga, Harmonize mjinga, sijui nini. Ukilala ushasahau kila kitu. Yaani aanze kuconsider mawazo yako kwa mtu ambaye hata una, yani hata uchangii chochote kwenye maisha yake. So big shout out to Kajala kwa kuto kuangalia watu sijui watasema nini kuhusu yeye, sijui nini. We good, we good my sis. Yani we kama unaona furaha yako iko kwa Rajabu, go for it. Rajabu pia kama unaona furaha yako iko kwa Winfrida au Kajala, go for it. Ukiwasikiliza hawa wanadamu unaweza usiishi maisha yako. Tumeshuhudia watu wanapoteza maisha, hawajaishi maisha yao. Yaani unapoteza kitu ambacho hujakiishi. Sasa hatutafanya hivyo, hatutawasikiliza watu. Yaani hata kama mnaumia itabidi mzoee, kwa sababu hayo ni maisha ya watu wengine, sio maisha yenu. What the damn? Nyinyi mnahangaika na nini? Maisha sio yako, ni yao. So yeah, nimeona namna ambavyo watu wote wamefurahi. Nimeona Mwijaku alivyokuwa anampa onyo anampa onyo Garabii, anamwambia Garabii, hii iwe ya mwanzo na mwisho, usije ukaonekana kama una gundu, maana ile ya mwanzo Garabii ndo alikuwa MC. So ikionekana na hii wameshindwa tena kuishi, itaonekana ye we Garabii vipi bana, mbona kama hivyo? Usifanye hivyo bana. So yeah, nikukumbushe tu kwamba hii ni mara ya pili Harmonize anamvalisha pete Kajala. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2022 kama nilivyokuambia, na ilikuwa Julai kama sijakosea, ilikuwa June, sorry, June 25 mwaka 2022. So nataka umsikie Mwijaku hapa akiwa anazungumza kuhusiana na Paula kukataza watu kuposti video zile za uchumba wa jana. Lakini nikaona na mtu mwingine anasema au ni video anashoot yao. So sijajua. Sijui kama ni, lakini bana, they are too old for that. He, too old, very old for that, very old. Anyways, msikize Mwijaku hapa akiwa anasema kwamba Paula aliwakataza kushoot hizo video. Msikize hapa.
Nimeenjoy, lakini Paula katunyosha.
Kakufanya nini?
Loki za simu zile kwenye pete. Ah, kiboko mtoto.
Tupunguze viherehere inaitwa.
Iwe kweli. Na ana upendo huyu mama. Mario kapata mke.
Wallahi.
Alibadilika, alikuwa mwekundu kama mbogo.
Anapokonya simu.
Weka simu humo. Nikamwambia wewe ni kaka yako. Sitaki.